Mkoa wa Rukwa mpakani, pengine unakuwa ni changamoto kwa wakazi wa mkoa wa Rukwa ambao hulazimika kusafiri umbali mrefu kwenda kupata kliniki ya macho kwenye hospitali za kanda kama vile Mbeya na Muhimbili na sehemu zinginezo. Lakini uwepo madaktari hao bingwa kutoka katika nchi ya Ujerumani ambao mara kadhaa wamekuwa wakija katika mkoa wa Rukwa na kusaidia huduma hii ya macho katika hospitali ya Dr. Hartmann kumesaidia sana, kwa maana kwamba wanasema kwamba katika kliniki mbalimbali ambazo wamekuwa wakifanya zaidi ya wagonjwa 3,000 wamekuwa wakionwa na pengine wengine kufanyiwa upasuaji na kuhudumiwa katika hospitali ya Dr. Hartmann. Na safari hii wamekuja tena kwa mara nyingine ikiwa ni mara ya pili katika mwaka huu wa 2023.
Enda huko vijijini, kitu cha kwanza ni elimu, kwa sababu haya macho yetu wanatumia dawa za kienyeji sana, hata bila hizi presha za macho. Mtu jicho linauma, anaamua kuchukua kidonge cha amoxicillin. Wanaijua sana amoxicillin, wanajua sana PPF. Anachukua unga anaweka kwenye jicho, anakuja anakuambia nilimwekea unga wa PPF. Sasa jicho hapo limeshakuwa ndi. Wengine wanachukua mitishamba wanaanza kutumia kwenye macho. Kwa hiyo ile mitishamba inaenda inaharibu macho zaidi.
Kwa mujibu wa Dr. Burusu ambaye ndio mratibu wa zoezi hili, anasema kwamba kliniki safari hii itachukua takriban wiki mbili kwa ajili ya kutibu matatizo hayo ya macho. Lakini je, wagonjwa wenyewe wanasemaje?
Jengo tuliomo humu wamejenga wao, halafu bado wanatoka Ujerumani kuja kutuhudumia sisi. Wafikiria ni jinsi gani wanavyotupenda. Kwa hiyo wanaonyesha mapenzi ya dhati.
Kwa mfano, badala ya kwenda labda Muhimbili unaishia hapa hapa, kwa sababu wanatibu kwa watu wote wenye bima na wasiokuwa na bima. Kwa sisi wenye kipato kidogo pia inatusaidia, hatutumii gharama kubwa kwa ajili ya usafiri kufuata madaktari, lakini pia kwa ajili ya nauli kwenda huko ambako tungeweza kwenda kwa ajili ya kupewa rufaa kutoka hapa mkoa.
Kituo cha matibabu ya macho kipo, madaktari wapo, lakini pia hata dawa pia zipo. Kazi kwa wanarukwa wenyewe kuachana na imani potofu ambazo zimekuwa zikitajwa kwamba wengi wao wamekuwa wakimbilia kwenda kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya matibabu mbalimbali ya macho, swala ambalo pengine ni limekuwa likisababisha matatizo mengine makubwa ya kiafya na kupunguza kabisa uoni na uwepo wa watu ambao pengine hawaoni kabisa katika eneo hili la mkoa wa Rukwa na maeneo jirani. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.
Azam TV, burudani kwa wote.